Basi kwenye daftari lako andika kichwa cha somo la leo, andika tabia ya uungu. Uungu inamaanisha Mungu, ile tabia yake, tabia ya uungu. Fungua katika kitabu cha Petro wa pili, ule waraka wa Petro wa pili sura ya kwanza na ule mstari wa 4. Nitaanza kusoma ule mstari wa 3 alafu nitamaliza na mstari wa 4. Amen. Maandiko yanasema, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Washirika wa tabia ya uungu. Amen. Petro anayaongea haya, na ndani yangu Roho wa Bwana akasema nami tujifunze kwa habari ya tabia ya uungu ambayo kimsingi mwamini anatakiwa awe nayo kwa ajili ya maisha ya ushindi. Ninajua kabisa wapo watu wengi ambao wanahitaji maombi na wanategemea maombi, lakini vipo vitu vingi zaidi ya maombi ambavyo hivyo ni zaidi ya kuombewa. Na moja ya vitu hivyo ni ile tabia ya uungu. Sasa nataka tujifunze tu kwa haraka haraka. Tabia ya uungu ni nini? Tabia ya uungu ni hali ya vitu vya Mungu na sifa za Mungu kuonekana ndani ya mtu. Tabia ya uungu ni ile hali ya vitu vya Mungu, element za Mungu na sifa zake kuonekana ndani ya mtu. Vile vitu vikianza kuonekana kwa yule mtu katika hali hii na hii na hii, tunaanza kuiona ile tabia ya uungu, kwa sababu tukimwangalia mtu tunamuona yeye, lakini sura ni mtu fulani, lakini tabia yake tunamuona Mungu. Ndiyo tabia ya uungu ndani ya mtu. Atabaki Pastor Myamba, lakini tukimwangalia Pastor Myamba tunaona uungu ndani, kwamba kuna vitu vya Mungu viko ndani. Na hii kitu iliwagharimu ama ilimgharimu hata Petro. Petro kwa sababu alikaa na Yesu kwa muda mrefu, akajikuta ile tabia ya uungu ipo ndani yake, kiasi kwamba alipokuwa anataka kumkana Yesu, wale jamaa wanafanana sana. Kama umeshawaona wale wenye wa Israeli wale wanafanana kweli, ni kama wanavyofanana wa China na jamii nyingine, na wale wanafanana. Lakini kuna vitu vilikuwa vinaonekana. Petro alipotaka kumkana Yesu, akamkana akasema huyo simjui. Lakini hata wanaangalia, wanapomwangalia kuna tabia ya uungu ipo ndani yake. Wakaanza kusema hapana, hapana, huyu ni lazima, huyu ni mwanafunzi wake. Akasema si kweli. Akasema angalia hata anavyoongea. Akasema a, anataka kutoka. Akasema angalia hata anavyotembea. Kwa nini Petro alitaka kukimbia yale mazingira? Kwa sababu alijua kwamba kusema huyu simjui haitoshi kuwakimbia hawa watu, kwamba mimi si mwanafunzi wake. Kwa sababu kuna tabia za Yesu zinaonekana ndani yangu mimi Petro, Ndio maana watu wakiniangalia wanasema huyu ndiye alikuwa naye huyu. Asema mimi simjui huyo mtu. Akasema wewe humjui, lakini angalia hata kutazama kwenyewe. Yesu huyu hapa. Asema simjui, anambia ngoja nitebe. Angalia, cheki hatua, ndio yule yule kabisa. Kwa sababu gani? Ya tabia iliyohama kutoka kwa Yesu ikaanza kuambukiza kwa wale watu waliokuwa nao karibu. Wakajikuta hata wao hawajijui kama wanatembea kama Yesu, wanaongea kama Yesu, hata kuangalia kwao kama Yesu, hata walivyojibu akasema simjui, akasema huyu kama yeye. Hawajijui, lakini kitu ambacho kiko ndani, kile kitu hakiigizwi. Kama kingekuwa kinaigizwa, Petro asingekimbia. Angeigiza akasema ngoja nijifanye basi mimi sio kama yeye. Lakini hata kufanya kwako hivyo basi mbona kama Yesu? Haiwezekani, haiigiziki, haikwepeki, haikimbiliki. Ni kitu ambacho kinaingia ndani, kinakaa. Sasa Petro huyo huyo anakuja kuandika waraka. Petro anaandika waraka. Anasema kati ya zawadi ambayo tunakirimiwa sisi ni ile hali ya kuirithi tabia ya uungu ndani yetu. Tabia ya uungu ndani yetu. Sasa tabia ya uungu ikiingia ndani ya mtu huwa inaathiri baadhi ya vitu. Tabia ya uungu ikiwa ndani ya mtu, ile hali ya vitu vya Mungu. Nimesema tabia ya uungu ni hali ya vitu fulani vya Mungu kuonekana ndani ya maisha ya mtu. Huwa inaathiri baadhi ya vitu. Inaathiri nini? Mojawapo na mtazamo wa mambo. Mtu mwenye tabia ya uungu, mtazamo wake wa mambo unaathiriwa. Mtu mwenye tabia ya Mungu, msimamo wake huwa unaathiriwa. Jinsi anavyotazama vitu na jinsi anavyokuwa na msimamo wa mambo yake. Ile tabia ya kiungu ikiumbika ndani ya mtu inaathiri hivyo vitu. Msimamo wake, mtazamo wake. Huwa inaathiri pia mawazo yake. Mtu mwenye tabia ya uungu, mawazo yake yanaathiriwa. Mtu mwenye tabia ya uungu, mawazo yake huwa yanasema yote yanawezekana kwake yeye atiaye nguvu. Ni mawazo hayo. Haoni kama kuna mlima. Akiuona mlima kwa sura ya kibinadamu, mawazo ya mtu mwenye tabia ya uungu anasema vilima vyote vitashushwa, mabonde yote yatainuliwa, patakaa tambarare kwa mimi kupita. Ni mawazo ya uungu yakiumbika ndani ya mtu. Na ndio maana hata Paulo aliwaambia Wakorintho, ama kwa maana kushindana kwetu sisi, ingawaje tunaenenda katika mwili, lakini vita vyetu havipo katika mwili. Vita vyetu sisi ni vya rohoni. Alafu akasema hivi, tukiangusha vita vyetu viko juu ya mapambano ya ngome. Tukiangusha ngome zipi? Anasema mawazo na fikra. Hivi vitu vikiwa na tabia na ya uungu, unaangusha ndani mawazo na fikra. Mawazo yako ili yawe na ushindi yanategemeana sana na tabia ya uungu iliyoumbika ndani yako. Huwa inaathiri na mawazo, huwa inaathiri na fikra. Vile vitu vikiathiriwa, namna unawaza, namna unafikiri, kwa sababu ndani unatembea kwenye tabia ya uungu, unajikuta unawaza kama Mungu, unafikiri kama Mungu, unatembea kama Mungu. Na kwa sababu kila unachokiwaza na kukifikiri kinaenda kukaa kwenye moyo, na maandiko yanasema kimtokacho mtu ni kile kilichoujaza moyo. Tutaona wazo la Mungu hata kwa vile unavyoongea.
Kwa sababu ni muunganiko. Hiki kinamsaidia huyu, hiki kinamsaidia huyu, hiki kinamsaidia huyu. Ni kama vile mtu ambaye hana tabia za uungu halafu ajifanyishe kwamba yeye ana tabia za uungu. Ataanza tu Bwana Yesu asifiwe, ya kwanza, ya pili asema haleluya, ya tatu ukimwambia vipi hicho sasa, naomba tusitafutane. Tayari kile ndicho kilichoujaza nini? Moyo. Kwa huwezi ukaigiza tabia za uungu. Kama utaigiza, utaigiza dakika 5. Ni kama wema, wema hauigiziki. Utatenda haina shida, haina shida, dakika 2 tu. Lakini kama ni kitu cha ndani, litatokea tukio nasema mimi uko naomba msinihusishe. Kwa sababu gani? Ni vitu ambavyo ni lazima viwe ni vimezaliwa ile tabia ya uungu. Ndio maana akasema hivi, lazima zile ziwe ni tabia. Tabia ni nini? Tabia ni kitu ambacho ni maisha ya kila siku. Watu wamuone Mungu mahali ambapo kila siku naishi. Ukiwa na tabia za uungu, kila mmoja atashuhudia, kwa sababu hivi vitu vinavyoathiriwa huwa vinawagusa wale watu ambao wanakuzunguka. Kuna mtu mmoja nilikuwa na muita, baba mmoja alikuwa korofi korofi, nikamuita, nikamwambia mke wake, nikamwambia nenda kamuite mume wako, mwambie Pastor Myamba anamuita. Sasa hiyo kauli kwa sababu ilikuwa na mamlaka ya kimungu, akashindwa kukaidi ile kauli, akaja akaniambia, akasema, mchungaji, ulivyoniita sio kwamba nimemwogopa huyo aliyeniita, lakini nimekuogopa wewe. Tuseme kweli, nimekuogopa huyo aliyeniita. Huyu hapa. Hizi hapa kanisani mnamwambia mna jina mnaliita hapa. Si ana wadhifa hapo. Aambia sasa nataka nijibu haya maswali. Akamgeukia mke wake, akamwambia wewe, maisha unayoishi hapa ndio unaoishi nyumbani. Kwa sasa haya mambo sasa mbona tunaenda nayo haraka haraka? Issue sio tunaenda nayo haraka, nataka uniambie. Mimi nimekaa pembeni. Na ndio maana mimi kesi za ndoa hutanisikia na deal nayo upande mmoja. Nitakusaidia wewe, kama kuna vitu. Lakini nikisema wote tuwapatanishe hivi, huwa naita wote. Kwa sababu gani? Namsikiliza yule. Amesikiliza. Huyu anawaigizia. Huyu anafanya nini? Anawaigizia, na kwa sababu akija hapa mnasali saa moja, kuigiza saa moja. Anajikakamua, anaigiza, akitoka sio yeye. Akaanza kuongea vitu vya ajabu sana yule baba, mpaka nikabidi nimwambie baba. Nikamgeukia nikamwambia hivi wewe, nikabidi nibadilishie hapo hapo. Amemuulizeni huyu. Amuuliza chakula anapika nani? Swali la kwanza anauliza chakula anapika nani? Yupo mchungaji. Sasa mchungaji, samahani, naongea kwa hasira. Yaani nisaidie. Nikamwambia wewe ongea tu. Kwa hiyo ongea. Chakula anapika nani? Ndio unapikaga wewe sasa mimi. Akasema sikiliza, swali la kwanza hilo sawa, ehe. Nguo za watoto anafua nani? Mama anainamisha kichwa hivi. Aambia hivi, akageuka kwangu, ambia mchungaji, huyu mtu anawaigizia. Akaambia mimi na watoto wa kike, hawa watoto wa kike imefikia kipindi mimi ndio hadi nawafuatilia, je nguo zao za ndani wamefua ama wanavaa nguo zao, je hawarudii, hawafanyi hivi? Huyo muulize kama yeye anafanya. Abaki anainama, hakuamini kama mume wake angeongea vyote hivi. Akaanza kuongea na mengine mengi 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 ambayo hapa hatakiwi kuongea, lakini ameongea mengi sana. Ghafla ikabidi nihame upande. Ndio maana mimi sitakai kuwa mshabiki wa mechi. Mimi na iliyofunga ndio huko niko. Nikahama hapo hapo nikakaa upande wa pili. Nilivyohamia upande wa pili nikamgeukia nikamwambia bwana, mimi na wewe sasa letu moja. Twende kazini. Nikaanza kumpa somo. Kaambia wewe. Wewe. Nikamfungulia maandiko, ona.
Nini? Nilichokuja kugundua ndicho alichoongea mume wake. Yule mtu tabia ya uungu haikuumbika ndani. Kwa hiyo mtu anapookoka ni tofauti sana kuokoka na tabia ya uungu, ni vitu tofauti sana. Kuokoka ni kitendo cha kusema nakupa Yesu maisha. Kama unaenda chuo, yani kitendo cha kupewa ile joining instructions. Ukishapewa tu ile, haimaanishi wewe ndio professor, haimaanishi wewe ndio mhitimu, haimaanishi wewe basi ndio utakuwa intellectual, kwa sababu tayari umesha join. No. Kwa hiyo mtu anapookoka ni hatua ya kwanza. Akishampa Yesu maisha yake, hivi anavyosikia neno la Kristo, kinachoenda ni kutengeneza ile tabia ya uungu ndani. Ile tabia ya uungu inatokana na jinsi mtu anavyolisikia neno, analisikia mara kwa mara. Anapozidi kulisikia lile neno ni kama imani. Imani huja kwa kusikia, kusikia kutokanako na neno la Kristo. Unapozidi kusikia kuna vitu vinaumbika, kwa sababu huwezi ukaitenganisha tabia ya uungu na imani, kwa sababu mtu mwenye tabia ya uungu atatembea kwenye imani. Atajikuta tu mahali nyinyi mnaona mto, yeye anaona tambarare. Ndio tabia za uungu. Mahali ambapo wenzako analia, mwenye tabia za uungu anacheka. Ndio tabia ya uungu ilivyo. Kwa hiyo tabia ya uungu huwa inazaliwa pale mtu ambapo anasikia sana neno la Kristo, na lile neno la Kristo anapata nafasi ya kulitafakari ili lifanyike sehemu ya maisha yake. Sasa ile sehemu ya maisha ndio tabia ya uungu. Nimelisikia neno, nimepata muda wa kutafakari, na ndio maana angalia, Musa anakufa, Yoshua anapewa kazi ya kuwavusha Jordan wana wa Israeli na kuwafikisha Kanaani. Mungu anamwambiaje? Kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na yote yalivyoandikwa. Hapo anasema hapo ndipo utakapofanikisha njia zako, ndipo utakapostawi sana. Nini maana yake? Ile alikuwa anamtengenezea Joshua tabia ya uungu. Kwa nini ambane Joshua kwenye kusikia na kutafakari? Asikie kutoka wapi? Kwenye kitabu cha Torati. Alafu afanye nini? Atafakari sana. Anapotafakari, tabia ya uungu inaingia ndani. Operation yoyote ndani ya mtu kama inaendeshwa kwa tabia ya uungu, uungu umeingia ndani, huyu mtu muogope. Kwa sababu gani? Maana ya tabia ya uungu ni nini? Zile element za Mungu zinaonekana ndani ya mtu. Ile nguvu ya Mungu inajidhihirisha ndani ya mtu. Hiyo ndio tabia ya uungu. Na ndio maana unaweza kukaa hivi unamwangalia mtu mwenye nguvu za giza, alafu anaanza mapepo anaanza kufurumuka pale. Ni nini? Unapomwangalia wewe tayari kuna tabia ya uungu ndani. Unapomwangalia mtu, ile nguvu ya Mungu inaachiliwa kwa sababu ya the way ulivyo. Hata kukaa hivi, mapepo yanaona ile wingu limekufunika, yanaona ule moto, alafu yanapozidi kukazia macho, ule moto unaondoka, unaenda, pepo unashangaa nakimbia na hujaongea chochote. Kwa sababu gani? Tabia ya uungu. Na ukishakuwa na tabia ya uungu utafanya vitu vya ajabu, alafu watu wasiokuelewa watabaki wanakushangaa. Cha kwanza, kisha tabia ya uungu imeumbika ndani yako. Sasa angalia, tumeongea vitu ambavyo vinaathiriwa kwenye ile tabia ya uungu. Tukasema ya kwamba kuna mitazamo, tukasema kuna misimamo, kuna mawazo, kuna namna mtu anavyotafakari, kuna namna mtu anavyoongea, lakini kuna kitu sikisahau, namna mtu anavyotoa hukumu ya mambo mbalimbali inaathiriwa na tabia ya uungu. Yaani mtu akishakuwa na tabia ya uungu, angalia vile inaathiri pia namna anavyotoa hukumu ya mambo mbalimbali.
Ile tabia ya uungu huwa inatoa hukumu ya haki. Mtu akiwa na tabia ya uungu anatoa hukumu ya haki. Yupo radhi apoteze vitu 1000 kwa ajili ya kuisimamia hukumu ya haki. Habakuki akawa analia, anamwambia Mungu, sheria inapindishwa, wasio na haki wanapata haki na wenye haki wanakosa haki. Nini maana yake? Mahali hapo hapana watu wenye tabia ya uungu. Ukimpata hakimu mwenye tabia ya uungu ndani, atasimamia haki. Atasema huyu ndio mwenye kosa, aende jela, huyu aachiwe. Hawezi akasema huyu anayetakiwa kwenda jela kwa sababu nilichukua hela yake jana abaki, alafu huyu ambaye anatakiwa kubaki aende jela. Kama na tabia ya uungu hatalala siku hiyo, yani atakuwa kama mgonjwa kwa ajili ya ile tabia ya uungu. Na ndio maana tunarudi tunaangalia, kabla tujaenda hata kuangalia tabia ya uungu ni vitu gani, unakuta kuna utofauti wa mtu akitenda dhambi mwenye tabia ya uungu na mtu ambaye tabia ya uungu haijaumbika. Mwenye tabia ya uungu akizini, kwa sababu ndani yake kuna uungu. Yaani hata kama shetani alimdanganya, akamdanganya, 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 akampeleka mpaka hotelini, ama amempeleka kwenye nyumba ya mtu, ama amempeleka si wapi, imradi ile tendo limekamilika, anaanza kulia pale pale tendo likikamilika. Anapiga yowe kabisa. Na anaweza kaondoka akafuta na namba akasema sitaki wewe ndio unasababisha mimi nitende dhambi, sitaki wewe ndio unasababisha mimi nitende dhambi. Ah, niachie bwana, mimi sitaki huyo. Anatoka analia njiani, nini unalilia nini? Sasa anashindwa kusema kwamba ninalilia nini, lakini analia. Mnaonaga wanapita barabarani analia, msiulize sana. Kuna wengine wana tabia ya uungu lakini wametenda dhambi. Ile dhambi ile tabia ya uungu inapigana humo ndani, kwa kuwa nimetenda dhambi, analia, anafika nyumbani analia, kama alikuwa ni kwa mume wake ama anaomba msamaha, bora nifukuzwe lakini si yani anahangaika kwa vyovyote vile. Na huwa tunawaona wanakujaga hata hapa, wanakuja anasema mchungaji, sina amani, sina amani, sina amani. Nini? Tuulize sisi ambao tunafanya, tunaanza kuwahudumia watu toka saa 8, saa 8, saa 10 usiku, saa 11. Pale ndio unakuta watu wenye tabia za uungu wametoka kwenye matukio yao, sasa wanahaha. Ambia mchungaji, mchungaji, niongoze sala ya toba baba. Nini? Ongoza kwanza, nitakwambia baadaye. Kinachomfanya mpaka mpigie mchungaji ni nini? Na ipo radhi kuongea kila kitu. Na anajutia kabisa, anajutia na yani ndani yake anasema mimi sitaki tena. Yani akija kudanganywa hapa baada ya miezi kadhaa tena. Lakini anakataa kabisa. Kwa sababu gani? Ya ile tabia ya uungu ambayo imefanya nini? Imeumbika ndani. Umkute asiye na tabia ya uungu sasa. Baada ya kumaliza lini tena? Wiki ijayo. Wiki ijayo bwana. Kwani kesho ratiba gani? Kwa sababu ndani hana kitu kinachoitwa hukumu. Tabia ya uungu huwa inaleta hukumu. Umkute mtu mwenye tabia ya uungu hawezi kudanganya. Yaani akaa anasema, anaweza akadanganya akasema wewe ulifanya, mimi sikufanya, sikufanya kabisa. Hiyo unasema no, nani njoo njoo njoo, nilifanya. Nilifanya tu, nilifanya. Kinachomrejesha hivi, kinachomfanya afanye hivyo ni nini? Tabia ile ya nini inayozalisha hukumu ya ndani. Ukitaka kujua ile Zaburi ya 51 ameiongea Daudi akiwa ametoka kuzini na nani? Na Bathsheba, mke wa Uria. Alafu sasa yule Nabii Nathan akamwendea pale kipindi ametenda dhambi hiyo, Ukisoma vizuri maandiko, ametoka kutenda dhambi. Na dhambi yenyewe shetani anavyoanzaga kwa mtu mwenye uungu ndani huwa anamdanganya. Na yeye alianza kudanganywa hivyo hivyo. Yuko gorofani kule, wa mama wa watu wa hali ngumu, wanakaa wanaoga kwenye vyoo ambavyo havina hata mapaa. Alipomwangalia Bathsheba akamwambia nani, niitie yule, mlete huku, niitie. Alafu akamwambia yule kiongozi wake, mpeleke mme wa huyu mbele kwenye vita ili auawe, ili mimi nibaki na huyu. Na ukweli akampeleka akauawa, akabaki na huyu. Yeye akadhani ameshinda. Ndani kuna kitu kama kinamuuma, lakini anasema anyway, kuna kinamuuma, anasema lakini Mungu akasema ngoja niukumbushe ule hali ya uungu iliyo ndani yake. Akamchukua nabii Nathan akamwambia, akampeleka akasema, akaenda pale kwa, akamuuliza, wewe ni mfalme hapa, si ndivyo? Akasema yeah, ni mfalme mimi. Akasema sasa sikiliza Daudi, kuna hii kesi nataka tuone wewe utaisolve vipi. Kwamba kuna mtu alikuwa na ng'ombe wake wengi kweli kweli, halafu na mwingine alikuwa ni maskini ana kang'ombe kake haka. Huyu mwenye ng'ombe wengi akaja mgeni. Alipokuja mgeni, yeye baada ya kuchukua ng'ombe wake ampe mgeni, yeye akaamua kuacha ng'ombe wake, akaenda kwa mtu yule mwenye kang'ombe kamoja, akachukua kale kang'ombe kamoja, akamchinjia mgeni wake chakula akampa kwa yule ambaye ni maskini kabisa na alikuwa na kang'ombe hako kamoja, na huyu ana mang'ombe mengi ameacha kwake, ameenda kuchukua. Hivi wewe ungekuwa mfalme ungehukumu vipi hii kesi? Daudi akasema ya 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 ya. Yuko wapi huyo mtu? Yuko wapi? Kile kitu namfanya yuko wapi? Nionyeshe tu kwamba ni yule, nikuonyeshe hiyo kitu naenda kumfanya. Nabii akasema huyo mtu ni wewe. Umemchukua mke wa Uria wakati wewe una wake wengi huko, mwenzako ana wako wako. Nabii akaondoka akasema ujumbe wako ndio Mungu amekupa. Daudi kwa sababu ya ile tabia ya uungu ndani alichanganyikiwa, ndio akaenda kuiandika sasa ile Zaburi ya 51 ambayo hata sisi huwa tunaitumia. E Mungu ni rehemu sasa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema. I said, naisomaga ile, anasema kuna mtu anajua kutubu kama Daudi, na ndio maana Mungu ana haki ya kusema napendezwa na moyo wa Daudi. Sikiliza, unaweza ukatenda dhambi, lakini ile tabia ya uungu ndani ndio itakayoonekana kwenye namna unaomba toba kwa Mungu. Tabia ya uungu. Sasa kuna mambo ambayo tunatarajia kuyaona sasa kwa mtu mwenye tabia ya uungu, na hayo mambo ni zile tabia za Mungu, mfano upendo. Hivyo ndio vitu ambavyo ni mfano, vipo vingi, lakini mfano wake number 1 ni upendo. Upendo. Upendo ni kitu ambacho tukikiona ndani ya mtu tunaanza kuona kwamba huyu mtu ana tabia ya uungu ndani. Unapenda vipi? Na level za kupenda sio kumpenda unayempenda, ni kumpenda mtu pasipokuwa na sababu. Ndio tabia ya uungu. Na ndio maana Mungu akasema kwenye Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila aaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ni upendo. Kwa hiyo ndani ya mtu tukianza kuona upendo, tunaanza kujua huyu mtu tayari ile asili ya Mungu, ile tabia ya uungu ipo ndani yake. Unawapenda watu, Au unawapenda wale wenye maslahi? Unajua kuna watu wako kimaslahi zaidi. Unakuta umeenda harusini, alafu harusi iko mbali, ukumbi uko mbali, una gari, alafu pembeni yako kuna mtu ana gari. Ukishamuuliza, kwa nini unaelekea wapi? Mimi naelekea Tabata. Oh, na mimi naelekea Tabata huko huko. Sawa, tutaenda wote. Asante, asante. Umependeza, umependeza. Hivi leo, unaanza sasa kuonyesha upendo, kisa anakuelekea Tabata na wewe unafanya nini? Unaelekea Tabata huko huko, alafu yeye ana gari, kwa lift tayari na usiku kwa pale, hata ukienda pale sasa tunacheza tang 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 tang, unajua Tabata tunaenda, kuna mtu atanifikisha wapi? Kwa hiyo unacheza kwa uhuru kabisa, unajua ha? Lakini kumbuka huyu unayemwonyesha upendo huku ni kwa sababu ana gari la mnaenda wote Tabata. Kuna huyu mwenzio ambaye na yeye anaishia Ubungo na yeye hana chochote. Kwa nini ulichomwambia huyu hukumwambia na huyu? Kama ungekuwa ni upendo wa kweli, kila ambacho ungemwambia huyu na huyu ungefanya nini? Na unakuta muda wote umegeukia huku mpaka huku na msahau aliyekaa huku ni wa kiume ama wa kike, kwa sababu ushajua ni mchovu mwenzio. Hamna upendo kweli. Huo ni upendo wa maslahi zaidi. Na bahati mbaya watu wengi sana wana upendo wa maslahi. Huwa wanaondokaga na huo upendo wa maslahi, wanakuja nao hadi kwa Mungu kwenye maombi. Oh, Baba nakupenda, nakupenda Bwana. Mungu anaangalia, anasema mtu sana anipenda kwa ajili gani? Mia hana, nauli hana, hana kwa kwenda, yupo nyumbani tu. Oh, Yawe, Yawe, Yawe. Mungu anajua huyu analiitia jina langu kimaslahi. Analiitia jina langu kinini? Kimaslahi. Kuna mtu mmoja alikuwa hapa, sitaki kumtaja. Kuna siku nikawa na mtu wake, nikamwambia nataka nikubariki. Najisikia kukubariki. Najisikia kukubariki utajirike tu. Lakini angalia usimwache Mungu. Sawa. Haleluya. Baba niko tayari baba. Baba niko tayari. Niko tayari baba. Mke wake anasema ilipoingia tu akasema mimi naona hii ndoa bora basi. Sasa ndoa bora basi kisa hela imeingia. Mimi naona bora basi. Tayari huyu mtu alikuwa hana upendo na huyu mtu. Na kwa sababu huyu mtu ambaye yeye ndo alikuwa anamuhifadhi, alipopata za kwake anataka kuaga. Ule upendo haukuwa wa halali, ulikuwa ni upendo wa kimaslahi. Huwezi ukasema upendo wa aina hiyo ni tabia ya uungu. Si kweli. Upendo wenye tabia ya uungu hauangalii mazingira. Na ndio maana maandiko yanasema ujaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama hauna upendo si kitu. Wewe ni shaba iliayo na upatu uvumao. Anasema pasipo upendo vyote vitabatilika. Iwe ni unabii utabatilika, ikiwe ni chochote kitabatilika. Upendo hauhesabu, upendo hautakabali, upendo unavumilia. Akaeleza pale upendo hauhesabu mabaya. Kwa hiyo ukishaona mtu anahesabu mabaya, huyo hana upendo wala hana tabia ya uungu. Ukishaona mtu anakaa hivi anaangalia tu, yaani wewe koti langu hili unaangalia kauzi gani kananing'inia. Wewe umeacha kuangalia koti zima, unaanza kutafuta kauzi kanaponing'inia. Ndio watu ambapo wanakuaga na maisha wanakuangalia wewe kwenye upande wa pili wa ubaya, lakini uzuri, kwa sababu huyo mtu hana asili ya Mungu ndani. Nilikuwa nawaambia watu nikasema hivi, mtu mwenye asili ya Mungu ndani, ambao ndani yake kuna uungu, hawezi sikia mtu linamtokea baya.
Akacheka. Kama ilishawahi tokea ajali, mtu anagongwa alafu akasema, he, kagonga huyo mtaloni, huyo kafa huyo. Ujue ndani hauna uungu, ile hali ya uungu, tabia ya uungu haijafanya nini? Kwa sababu Mungu, maandiko yanasema hivi, anatuwazia mema kila siku itwapo leo, kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Ukishaona unaona ubaya alafu unaridhika, ujue ndani hauna asili ya Mungu. Hauna asili ya Mungu. Ushaona mtu ametembea na angusha kitu ta, anauza, he, hiyo kashapoteza hiyo. Hajaona. Kwenda kumwambia, bwana we, vitu vingine unaweza kwenda kumwambia akakujibu vibaya bure, achana naye. Ndani hauna uungu bado. Na ndio maana watu wengi wanashindwa kutembea kwenye nguvu za Mungu. Kwa sababu gani? Hawajajua siri ya uungu ikiwa ndani ya mtu. Mazingira yanakuheshimu. Mazingira yanajua ni Mungu anapita. Kwa sababu gani? Huyu mtu ana asili ya Mungu ndani. Faida ya kuwa na asili ya Mungu ni nini? Kuwa na tabia ya Mungu ni nini? Tabia ya Mungu, angalia kwenye kitabu cha Mwanzo. Akasema na tumfanye mtu na kwa, halafu tuanze pale Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza unasemaje? Halafu mstari wa tatu unasemaje? Alafu baada hapo akasema hivi, akaanza kuumba, si ndivyo? Akasemaje? Na iwe. Halafu maandiko yanasemaje? Nuru ikawa. Ni asili ya Mungu. Akiitaka nuru anaisema tu na iwe, na nuru. Akisema na iwe mvua, mvua. Anasema hivi, maandiko anasema vitu vyote hivi vinavyoonekana havikuumbwa kwa vitu vinavyoonekana. Vitu vyote vinavyoonekana viliumbwa kwa vitu visivyoonekana, ambalo ni neno la Kristo. Kwa ukiwa na tabia ya uungu, kinywa chako kimebeba uumbaji. Ukimbariki mtu anabarikiwa, ukimlaani analaaniwa. Ukitamka mtini nyauka, mtini unanyauka. Wakina Petro akaja wakauliza, Bwana, ule mtini uliolaani jana leo umenyauka toka shinani, nini kimetokea? Akasema, sikilizeni, kinywa changu kinakausha chochote, kinywa changu kinahamisha chochote. Na maana akasema mkiwa na imani, mkitamka milima inahama. Tabia ya uungu ikiwa ndani yako unahamisha milima. Ukiwa na tabia ya uungu, kichwa kikubwa, anasema kwa jina la Yesu, wewe kichwa pokea uzima. Ile ni tabia ya uungu. Ukitaka utembee kwenye mafanikio ama uwe na kanisa la watu wenye mafanikio, hakikisha wale watu tabia za uungu zinaumbika ndani yao. Watakuwa wanatembea kama wafalme kila kona, kwa sababu Mungu mwenyewe ni mfalme wa wafalme. Asili ya Mungu na tabia ya Mungu ikiwa ndani yako, ukitembea mahali unaonekana kama mfalme. Kama baba yako alivyo ndivyo na wewe utakavyokuwa. Mungu yeye anajiita nani kupitia Yesu Kristo? Anasema yeye ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Mahali popote ukiona mtu anaitafuta amani, ujue huyo mtu ana tabia ya uungu. Ukiona mtu hatafuti amani, ujue hapo hapana tabia ya uungu kabisa. Ukiona mtu anakuja anaambia bwana nimekosa, usiseme nimekosa haraka haraka. Usiombe msamaha haraka haraka. Subiria kwanza, niambie ilikuwaje? Bwana naomba unisamehe. Huyu mtu hataki amani. Mwenzie anasema bwana naomba ufanye nini? Yeye anakazana kusema twende taratibu. Twende taratibu vipi mtu kashakiri? Mwenye anatafuta amani huyo ndio mtoto. Anasema heri wapatanishi kwa maana hao ndio heri wapatanishi maana hao wataitwa. Kwa nini? Kwa sababu wapatanishi muda wote wanatafuta nini? Amani. Na mfalme wa amani ni Mungu mwenyewe. Kwa ukiwa unatafuta amani, wewe una asili, una tabia ya uungu, unatafuta amani mahali popote, unatafuta amani. Come on, kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa?
Endelea kujipima uone kama hiyo asili ya uungu ipo ndani yako, ile tabia ya uungu ama haipo. Uangalie, naomba uangalie watu unaowapenda wewe ni watu wa namna gani. Sio wenye tabia nzuri wewe. Si unawapenda watu wenye tabia nzuri? Wangapi wanapenda watu wenye tabia nzuri? Unapenda watu wenye tabia nzuri? Unapenda, nyosha kwa nguvu, unapenda watu wenye tabia nzuri. Sasa ninyi mnaopenda watu wenye tabia nzuri, asili ya Mungu bado haijaumbika ndani yenu. Sawa sawa, eh? Sio kosa, sio kosa. Tupo hapa tunapona, si ndivyo eh? Sasa unataka udanganye. Si unaongea ukweli? Asili ya Mungu ni ngumu sana. Na ndio maana mitume waliambiwa na Yesu. Wakaambiwa hivi, kasome vizuri maandiko utacheka sana. Mimi nikikaa kwenye ukiniona ninaposoma Biblia usikae pembeni na mimi. Ni kama vile watu wanaoangaliaga mechi ya mpira, si ndivyo? Wanashangaa mtoto, aya, ushapigwa ngumi, si ndivyo? Sasa na mimi usikae karibu na mimi. Kwa sababu huwa wanakaaga wanasikia kwenye chumba changu cha maombi huko. Mpa meza imepigwa nini? Kuna neno limeingia. Sasa piga mahesabu ungekuwa karibu. Kwa ninaposoma neno kwenye utulivu, kaa mbali. Sio salama sana kukaa jirani na mimi. Kwa sababu hilo neno huwa linaingiaga muda mwingine kama mkuki. Kwa wale wanaosoma wananielewa. Kwa hiyo wakati unacheka unashindwa hata kujizuia. Kuna mahali wale mitume wakasema, akasema samehe. Tusamehe mara ngapi? 7 mara 70. Mtu akikutendea samehe. Mitume wakasema tunaomba utuongezee imani. Kasome vizuri. Kwenye kona kusamehe pale, mitume walisema tunaomba tuongezee nini? Yesu, tuongezee wenzio imani. Sio kwamba hatutaki, lakini tupe nyenzo. Kwa sababu gani? Kibinadamu hiyo kitu imeshakuwa nini? Ngumu. Kwa sababu gani? Ukitaka uwe na tabia ya uungu, lazima uwe mwepesi wa kusamehe, mwepesi wa kusahau, mwepesi wa kuanza upya. Uwe ni mtu wa problem solver, uwe ni mtu wa kuyamaliza mambo, uwe ni mtu wa kuanza upya, uwe ni mtu wa kusema tuache yale, tusiyakumbuke ya zamani, tuanze mapya. Uwe usiwe mtu wa visasi. Ukishakuwa mtu wa visasi, wewe si una bado tabia ya Mungu bado haijaumbika ndani. Ukishakuwa hivi umeokoka, alafu bado unasema umefanya hivi, sawa, utakuja tu. Ipo siku utafanya nini? Ujue bado tabia ya uungu haijafanya nini? Haijaumbika ndani yako, kwa sababu huna roho ya kusamehe. Na ndio maana watu wengi adui amewashikilia kwenye tabia zinazopingana na tabia ya Mungu. Unakuta na mme wake, Mungu hawezi kuingia kumbadilisha mme wake kwa sababu ana kisasi naye. Yaani ili siku lili jitu lije lipande bodaboda lianguke livunjike miguu afu libaki hapa nyumbani, nitaliangalia. Alafu nitarudisha, nitauliza kaa. Sasa kama umefikia hatua ya kwamba avunjike miguu yote akae hapo, ile tabia na asili ya Mungu, ile tabia haipo. Kwa sababu Mungu anawawazia mabaya, yeye anawanyeshea mvua wema na wabaya. Kwa sababu yeye ni Mungu. Ukishaona ona uchoyo sana, sio mtoaji. Wewe huna asili ya Mungu bado, ila haijaumbika. Kuna watu ni wachoyo. Bora kioze ndio nikatupe. Yaani bora kioze akafanya nini? Nigawe wewe. Unakuta kwenye friji na vipisipisi, alibakiza kamkate kidogo amekaweka, amebakiza nyumba jirani na watu ambao wana uhitaji. Kwa nini usingechukua vyote ukawapa? Amekaa na kwa wewe. Tutakula kesho hicho, utamalizia baadaye, njaa ikae milele, baadaye utauma tena. Yaani umekaa kiroho roho, kinyiminyimi, kichoyo choyo, huna asili ya Mungu wewe. Umekomaa, una nguo umezikomalia, ugawi. Unazo kutaka kugawa wewe, hiyo nakumbuka birthday yangu ya mwaka 1993 nilivaa, jamani.
Gawa ili viondoke vije vingine. Asili ya Mungu ni utoaji. Toa. Ukivaa ukiona kimenani mtu anakihitaji, vua mpe, mwambie na wewe nenda na mwenzangu kabla hakijaisha, nenda ukakira. Mwingine mpaka soli imetoka namba, anaenda kumpelekea maskini wewe. Unaweza kaenda kuunganisha, ukiunganisha ndio uondoke nayo. Hamna tabia ya uungu hapo. Kwani usitoe kitu kizuri ambacho mwenzako naye ataenda kufanya nini? Kukifurahia. Sio unampa kitu ambaye hiki unganisha nacho kwanza kwa fundi, kikipona ndio uchukue. Kiatu amekiweka tu pale, ambaye hiki mimi nakumbuka hiki. Nakumbuka kabisa mimi kuna tukio nilishawahi kukutanaga na hichi kiatu, nilianguka pa kiatu kikakaa hivi. Hiki ndio kumbukumbu ya lile anguko la kipindi kile. Utaanguka mpaka kuchanganyikiwe. Kwa sababu gani? Yaani wewe hadi nguo zote zina makumbukumbu, zina makumbukumbu, zina makumbukumbu. Kuna wale kule ndugu zetu vijijini wana shida. Vaa kidogo, chukua, kunja, mpe, nyosha, nini, fua, nyosha vizuri, weka vizuri, panga nguo zako vizuri, mwambie shangazi, pokea hizo nguo zikiwa nzuri safi. Kuna mwingine akitaka kugawa anavaa kwanza, anavua hivi, lazima achukua sasa ukafue mwenyewe. Huo sio upendo. Kama nataka kugawa, gawa kikiwa kizima. Gawa kikiwa bado hakijaisha. Gawa kabla hakijachoka. Gawa kitu ambacho hata wewe mwenyewe unaweza kaendelea kukivaa. Sema tu nimeamua nifanye nini? Wewe ndio una tabia ya uungu. Na nikukwambia mashuhuda wa tabia ya uungu ni wanaokuzunguka. Kuna siku tutakuja hadi nyumbani kwenu, kazini kwako. Hatutataja jina, tutauliza kazini kwako pale unapofanyia. Tunamtafuta, kuna mlokole fulani yupo ofisi hii. Nitakuja mimi nakwambia, nitakufuatilia. Sasa nikufuatilie? Nakuja ofisini kwako naambia jina lake sasa nimemsahau, lakini ameokoka, aliniambia yuko ofisini. Nione kati ya walokole watatu wanaojulikana umo. Usije ukawa haumo, unajitengeneza tu hapa. Bwana Yesu asifiwe baba. Oh yes, ni Bwana, tunakufa tunaenda mbinguni baba. Ila ukitoka ukienda huko una maisha yako. Tabia ya uungu ikiumbika ndani ya mtu huwa inambadilisha, hawi fake tena. Hawi fake tena. Na watu wengi wanahangaika sana kuwabadilisha watu. Subiria tabia ya uungu iingie uone mtu atakapobadilika mwenyewe. Anabadilika mwenyewe, humbadilishi mtu. Tabia ya uungu ikiingia, mimi hapa sihangaiki kumwambia wewe vaa kigauni, wewe mbona hujashusha? Wewe mwacha akae. Mwacheni akae. Mwacha akae. Usimwambie mtu wewe usivae suruali, vaa sijui nini. La sivyo atakuja atachukua magauni mawili ya kujia Jumatano tu. Akiondoka huko na mambo yake. Mwache mtu awe huru. Hapa kanisani ukijisikia kuja umevaa vyovyote, njoo. Njoo tu. Unavyozidi kusikia tabia ya uungu ikigeuka huwa inageuka hadi mavazi. Ile sasa ndio inakuwa halisi. Na ndio maana wanatoa onyo kabisa hapa, nisisikie mtu anamnyoshia mtu kidole. Mwache aje amevaa hivyo, mwache aje amenyoa hivyo, hata kama amenyoa hapa nusu ameweka hapa, mlete hivyo hivyo. Ameweka sui nini, ameweka rasta, mlete hivyo hivyo. Sui ameweka sui vipi, amenyoa ameweka hapa ndefu hapa, mlete hivyo hivyo. Mtu amekuja mahali hapa ameweka nywele nyingine huku nyeupe, huku nyingine za sui rangi gani hapa katikati kaacha hivi, mlete hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Kinachomgeuza mtu ni tabia ya uungu ndani. Tabia ya uungu wapi? Ndani, inayotokana na kusikia. Halafu huko ndani kunaenda kumconvert mtu pa. Mi Mungu alivyonionyeshaga mke wangu, alafu ndio nimekutana naye, naambia Mungu wangu, hicho kigauni alichovaa, nikasema Bwana Yesu, una uhakika ndio yeye? Mungu akaniambia ndio yeye. Nikamwambia okay, sawa. Kesho tena akaja kavaa kama utumbo umepita hivi umeenda hivi. Akamwambia ndio tunaondoka. Ndio ushamaliza. Okay. Nampitia mama.
Kwa nini usirudi humo ndani uvae vizuri? Anasema, hivi ndio nimevaa vizuri. Kachukue basi unichagulie nguo nzuri. Hivi ndio nimevaa vizuri. Sina nguo nyingine. Sina nguo nyingine. Hapa kavaa hapa, hapa hivi, kachana chana humu, kafanya hivi na humu kakata kata, anatembea. Anasema Bwana Yesu asapa. Nitanenaje kwa lugha na mke wangu yuko hapo, yuko hivi. Mungu wangu. Sasa nikaamua kwenda dukani. Nikasema huyu labda hana nguo za nidhamu, ngoja nikanunue. Nikaenda dukani nikatungua nguo, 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 nguo. Akili yangu mimi za gharama basi atazipenda. Hii nguo ngapi? Leta, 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 leta. Huyo furushi. Nikafika nikaambia hizi hapa nguo zangu. Akaichora. Hii nitaivalia wapi? Akaiweka pembeni. Na ya pili, wewe hii nguo za kizee kweli, nitavaa nguo za kizee. Akavuta, anapima anaona zinafika kule. He, zinafika kote kule. Mimi nataka zifike kule, yeye anaona ndefu. Alafu si ilikuwa ni suruali ile sikumbuki. Nimempa kipindi ndio nadhani ndio nzuri. Akaenda kaikata tena. Kwa sasa jamani, nimeleta ndefu afu imekatwa tena. Baadaye nikasema, Roho Bwana akaniambia akasema huyu ni mke wako. Pigana naye. Huyu ni nani? Nikampa lecture, nampa lecture, najua ukivaa hivi, ukivaa ndefu najua utapenda. Ni somo hata haliendi. Wala alifanya nini? Haliendi. Sasa nikasema sasa hapa Roho Bwana akanipa ufunuo. Nikasema huyu nishughulike naye rohoni. Niliposhughulika naye rohoni nikaanza kuomba, omba, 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 omba. Baadaye nikaona kidogo siku moja kavaa kinguo kirefu kirefu hivi. Alafu amevaa akasema, alafu akaanza kusema, sasa yeye hajui kwamba mimi namsikiliza. Sasa hiyo nguo ya leo nimekuwa kama mzee kabisa. Mimi naambia leo ndio umependeza, leo ndio umependeza kama hiyo tukanunue sasa. Anasema hii hapana, hii hapana. Akaiweka pale na sikuiona tena. Sio alichoma, sio alipeleka wapi, sikuiona tena. Lakini baada ya muda akuwa anasikia mambo yanaendelea, yanaendelea, yuko karibu sasa, nguvu za Mungu zimeanza kutembea. Ghafla nikaona anavaa zile nani zake, afa anachukua na matisheti marefu anayafunika. Nikamuuliza kwa nini unafanya? Sasa siku hizi hapana, kwa kweli siwezi. Siwezi. Baadaye nikaona anaanza kuenda, akasema hivi, nataka leo nende nikashone hivi nini mnaita vitenge. Akafika ndio akashona, ndio kwa mara ya kwanza naona sasa okay, kumbe sasa sisi tunapia kama mke wa mtumishi. Akaenda enda hivyo baadaye. Sasa saa hizi akienda dukani anafika kama, mimi naomba nguo ambayo haiwezi kuniachia humu, nataka nguo inayobana. Namuuliza ndio wewe? Akasema huyu Mungu mwacheni tu aitwe nani? Umepata? Tabia ya uungu huwa inamgeuza mtu, inampindua mtu, anakuwa sio yule. Lakini ningeanza kufight naye. Sasa sikiliza, sasa kama unadhani ya kwamba mimi kama mme wako hutaki kunisikia, basi tutaonana. Unadhani atabadilika? Hawezi badilika. Na ndivyo hivyo watu wanavyohangaika. Sikiliza, ombea mme wako, ombea mke wako, nguvu za Mungu ziingie zimbadilishe. Atabadilika moja kwa moja kwa 100%. Kwa sababu ile tabia ya uungu ikianza kuishi vile, mtu atakuwa mwaminifu si akiwa hapa tu. Inatakiwa tabia ya uungu ikiumbika, mtu uwe mwaminifu hata kama umeenda China. Hamna Mwafrika hata huyo. Wewe peke yako, hauna ndugu yako pale, lakini tuone uaminifu. Kama tabia ya uungu haijaumbika, my friend, siku ukishuka pale China unasema hey! Kama ulikuwa unavaa vinguo vya hapa vya huku unavua, unasema wanatembea na wenyewe wanatembea na nguo, na mimi nitatembea na, kwa sababu nini? Kile kitu kilikuwa hakijaumbika wapi? Tabia ya uungu ikiumbika ndani ya mtu huwa inaleta asili ya Mungu inayoleta mafanikio. Sikiliza nikwambie, watu wengi wako kwenye shida kwa sababu asili ya Mungu haijaumbika ndani. Hawana ile tabia ya Mungu.
Ndio maana unakuta unaishi ulokole kwa shida sana, una struggle. Kwa nini unaomba kwa kustruggle? Kwa sababu ndani hakuna asili ya nani? Unaanza baba, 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 hakuna muunganiko kwa sababu yeye mwenyewe hayupo. Lakini maandiko yanasema hivi, ikiwa huyo Roho aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, huyo Roho ataenda kuhuisha na miili iliyokuwa katika hali ya kufa ndani yenu. Kwa kama kuna hali ya ugonjwa ndani yako, tafuta asili ya Mungu ndani. Ikiingia huwa inapindua magonjwa yote, kwa sababu yeye ndio mwamba wa uzima, yeye ndio mkate wa uzima. Maandiko yanasema baba zenu walikula mana wakafa, lakini aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo anao uzima wa milele. Ndani yako ukiwa na asili ya Mungu na tabia ya Mungu, yale magonjwa yanamezwa na ile asili ya Mungu na tabia ya Mungu ndani. Huyo Mungu akiwatembelea tu watu, kansa zinaondoka. Anaweka mikono pa, kansa zinakauka. Je, ukimvaa awe anatembea ndani yako, ukawa una asili ya Mungu, wewe si sawa kichaka cha moto kinachotembea? Kwamba ndani yupo Mungu ndani, kuna vitu haviwezi kusogelea, kuna mambo hayawezi kukujilia, kuna mabalaa hayawezi kusogelea. Kama unataka kuishi maisha ya ushindi, tafuta ile asili ya Mungu, ile hali ya tabia ya Mungu iwe ndani yako, ile uungu uwe ndani yako. Tulikuwa tuna mjadala hapa wiki kama 4-5 za Bongo Flava na nini na za kawaida. Je, kusikiliza ni dhambi ama sio dhambi? Watu wengine wakatetea, wakatetea, wakatetea. Nashukuru imerushwa mtandaoni mpaka wachungaji. Ile kitu nimeombwa na wachungaji wengi hawahesabiki. Ambe naomba hiyo clip bwana, hiyo clip bwana, hiyo clip ilete bwana. Watu hamna hata mmoja aliyepinga kwamba maisha ya wokovu na kusikiliza Bongo Flava ni vitu vinavyopingana. Kwa sababu gani? Mtu mwenye asili ya Mungu hawezi akasikiliza kitu kingine, kwa sababu ile asili ya Mungu ndani ni madhabahu, inadai ibada ile hali ya ndani ile, kuna vitu inapendezwa kusikilizwa navyo. Ni sawa sawa na wewe ambaye umeokoka vizuri, sawa? Umeokoka leo, ile tabia ya Mungu si haijaumbika ndani yako. Ukisikia watu wanatukana wala hauna shida. Wanatukana hawana shida. Ile umeshawahi sikiaga mtu anatukana afu unaona kama wewe ndio uko ndani kuna kitu imeshatokea hivyo? Kama imeshawahi tokea hivyo kwako, ujue tabia ya uungu imeumbika ndani yako. Kwamba unasikia matusi alafu kitu kinafanywa nini? Yaani unaona chafu, nasema yaani unaondoka mwenyewe, yaani unaondoka. Ujue tabia ya uungu imefanya nini? Imeumbika ndani yako. Ni nini kinachoweza kutenga kwenye ile Instagram usiangalie mambo mabaya na uangalie mambo mazuri? Hiyo simu yako ina uwezo wa kuleta mabaya, ina uwezo wa kuleta mema. Sawa sawa? Kwenye simu hiyo hiyo unaweza ukasearch ukapata hata picha mbaya ukaziangalia. Na simu hiyo hiyo unayoimiliki, bando hilo hilo lina uwezo wa kuleta ibada ukasikiliza. Kwa hiyo unakuta ni simu moja, ni bando lile lile linaweza kuvuta data mbaya ama data nzuri. Simu yako hamna mtu anayekushikia. Ukishaweka bando hapa, wangapi wana smartphone hapa? Mnazile smart za hivi. Okay. Kwenye ile simu kuna mtu anayekuambia uangalie nini? Ukiwa umekaa zako, uko chumbani kwako, umefunga mlango, hamna mtu anayekuangalia mle, uko peke yako na simu yako. Kuna mtu anayekuambia kwamba uende wapi? Kitakacho kucontrol ni ile tabia ya uungu ndani, ndio itakao kuambia kwenye hii simu nivute data gani, niangalie nini, nisiangalie nini. Kama kuna asili ya Mungu ndani na ile hali ya tabia ya uungu ndani, ukiona kuna picha fulani imepita, unaipitisha haraka ama unatoka hapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya tabia ya uungu iliyo ndani yako. Lakini kama tabia ya uungu haipo ndani yako, ukishakuwa hivi umejifungia hivi, Unasema ehe, sasa hapa leo unaanza www dot, unaendelea hapo, unaangalia unachojisikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna asili ya Mungu inayokupa hukumu. Hakuna asili, tabia ya Mungu inayokupa nini? Hukumu. Tabia ya Mungu huwa inatoa kitu kinaitwa hukumu. Nani amenielewa? Nimemaliza. Amen.